Katika matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha kupungua kwa uwiano wa umri tegemezi, ambapo idadi hiyo kwa mkoa wa Tanga ikiwa ni asilimia 89 kwa kila watu 100. Sensa ya watu na makazi hufanyika kila baada ya miaka 10 hapa nchini, ambapo mwaka 2022 zoezi hilo lilifanyika, ambapo mpaka sasa uchakataji wa madodoso unaendelea ili kufanikisha huduma muhimu kuwafikia Watanzania kwa ujumla.
Wanaendelea kuchakata taarifa zingine muhimu. Mpaka sasa wanasema wamechakata madodoso 4 tu, na mkumbuka yalikuwa 100. Kwa hiyo taarifa bado zinaendelea kufanyiwa kazi, lakini hizi zinazotolewa sasa ni za msingi, na hii aliyozindua Waziri Mkuu inafika kwenye mpaka ngazi ya kata. Yuko ngazi ya kata mpaka na umri, jinsia, zote zinaelezwa. Kwa hiyo tunachokiomba nyinyi wenzetu, msikilize haya masomo kwa makini sana, sio magumu kuyaelewa kwa sababu mmeyafanyia kazi nyinyi wenyewe, lakini msikilize kwa makini kwa sababu tutawataka nyinyi sasa mshuke chini.
Akifungua mafunzo kwa sekretarieti ya mkoa wa Tanga, kamati ya sensa mkoa pamoja na kamati ya ulinzi na usalama, mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amebainisha ambavyo takwimu hizo zimesaidia kupanga bajeti ya mwaka 2023 kwa wananchi wake.
Katika maandalizo ya bajeti ya mwaka 2023 2024, mkoa wetu umezingatia matokeo ya sensa ya mwaka 2022, yaani sensa ya watu na makazi. Twende tufanye maamuzi kwa kutumia takwimu. Kwa hiyo it is very detailed census.
Mpango kazi wa usambazaji wa mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa, chimbuko lake ni mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ambao umeelekeza mafunzo haya yafanyike kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya chini kwa makundi mbalimbali kama ilivyokuwa wakati wa kuelimisha na kuhamasisha wananchi kushiriki sensa ya watu na makazi.
Kwa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 inaonyesha mkoa wa Tanga kwenye halmashauri ya wilaya ya Kilindi ndio inayoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya watu, ikifuatiwa na Tanga Jiji, huku halmashauri ya wilaya Pangani ikiwa na idadi ndogo ya watu. Salma Ramadhani, Tanga TV Online.